Ninawasalimu popote mulipo ndugu watazamaji, hamjambo. Karibu ni wapashe yale yote ambayo yametendeka. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Je, unanitazama kutoka wapi? Kipindi ambapo unategea nikupee matokeo ya uchaguzi ambao uliweza kutendeka, uchaguzi mdogo ambao uliweza kutendeka upande wa Emurua Dikirr. Niambie mahala ambapo ulipo. Karibu tusonge mbele. Sasa kuna uchaguzi mdogo ambao uliweza kutendeka Emurua Dikirr ili kujaza pengo ambalo liliachwa wazi na aliyekuwa mbunge Johana Ng'eno ambaye aliaga dunia kupitia kwa ajali mbaya ya ndege. Sasa farasi walikuwa ni wawili. DCP ambayo ilikuwa na candidate mwenye anaitwa Vincent Kibet Rotich, DCP ya Rigathi Gachagua, na United Democratic Alliance ukipenda UDA yake Rais William Ruto ambayo ilikuwa na mgombea mwenye anaitwa David Kipsang Keter aka Dollar Line. Unajua ni vizuri tukubali matokeo. UDA imeweza kushinda nyumbani kwake. Emurua Dikirr ni nyumbani kwake William Ruto. Hiyo ni ngome yake William Ruto. Emurua Dikirr ni nyumbani kwake William Ruto. Hiyo nayo tusipingane. Sasa William Ruto chama chake cha UDA kikapata 18,151. Lakini mimi leo ninaomba niweze kushirikia chama cha Rigathi Gachagua. Kwa nini? Candidate wake aliweza kupata 10,440. Almost 11,000. Na hii sio ngome ya chama cha DCP, ni ngome ya William Ruto. Ndio, William Ruto ameweza kushinda hichi kiti cha Emurua Dikirr. Lakini mtu ambaye anashangiliwa ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, ukiangalia kote nchini, ni Rigathi Gachagua. Kwa nini? Rigathi Gachagua anashangiliwa kwa mambo yafuatayo. Ninakuomba uweze kupiga subscription, bonyeza kengele. Subscribe, turn on the notification bell, alafu like video. Ukilike video automatically unakubali kazi ambayo ninaifanya. Ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua is being celebrated for these reasons. Number one, Rigathi Gachagua ameweza kuhakikishia Wakenya kwamba hata ngome ya William Ruto, chama chake cha DCP kinapendwa. Sometimes let's celebrate Rigathi Gachagua. Vyama vingine vilisusia kusimamisha candidates wao upande wa Emurua Dikirr. But one man, Rigathi Gachagua, akasimamisha candidate Vincent Kibet Rotich. Na hapa si Mount Kenya, ni Rift Valley, the Kalenjin nation. But why am I congratulating Rigathi Gachagua and Vincent Kibet Rotich, the DCP candidate in Emurua Dikirr by-election? Number one, Vincent Kibet Rotich wa DCP alipea serikali wakati mgumu kushinda nyumbani kwao. Imagine hichi chama cha Rigathi Gachagua cha DCP kinaenda kumaliza mwaka tangia kilipozinduliwa, lakini kinahemesha serikali. Imagine hichi chama hakina resources za kupiga kampeni. Serikali iko na resources, iko na machinery ya serikali. But Rigathi Gachagua has stood in Emurua Dikirr na kupata kura 11,000, na ukiona hapo ni 36%. Imagine Rigathi Gachagua getting 36% From Ruto's backyard. William Ruto ameshinda ndio, lakini ameshinda akijiuliza maswali. Maswali ambayo William Ruto anajiuliza ni haya: itawezekanaje Rigathi Gachagua ameweza kupata 36% kutoka ngome yake ya Emurua Dikirr? Hiyo ni kumaanisha now chama cha Rigathi Gachagua cha DCP, it is not a village party, jinsi ambavyo some bloggers wa serikali na jinsi ambavyo viongozi wa serikali wamekuwa wakisema kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuunda chama cha village party. In fact, ninapongeza Rigathi Gachagua kwa kutoa candidate upande wa Emurua Dikirr. Imagine this candidate gaining 11,000 votes. Alipea serikali wakati mgumu kipindi cha kampeni kuconvince wananchi kupigia candidate wao. Alipea serikali wakati mgumu kuuza ajenda ya serikali, na hapa ni nyumbani kwake William Ruto. Hongera sana Rigathi Gachagua. You have demonstrated to Kenyans that DCP is not a village party, jinsi ambavyo some UDA bloggers and UDA members of parliament purported. In fact, Rigathi Gachagua amefanikiwa kupanda mbegu ya chama cha Skiza Ground, chama cha DCP eneo la William Ruto. William Ruto mahala ambapo alipo ni lazima ajue kwamba hata ngome yake kuna wananchi ambao wako upande wa one term. Imagine 36% wako one term. Can you imagine? 36% in Emurua Dikirr, they believe in one term agenda. They believe in one term agenda. Ni kumaanisha nini? Rigathi Gachagua ni kiongozi ambaye anapaswa kupewa hongera na wala sio kejeli. Kuunda siasa mpaka ziivane, mpaka candidate apendwe, mpaka apate 11,000 votes sio mchezo. Na hii ni ngome ya Rais William Ruto. Hiyo ni kumaanisha Rigathi Gachagua ajenda zake za one term, ajenda zake za Skiza Ground zina resonate, zinafanana na ajenda za watu wa Emurua Dikirr. Hata huyu candidate wa UDA mwenye aliweza kushinda Bwana Dollar Line, asipochunga 2027 ataondolewa madarakani. I'm telling you the truth. Sasa hivi wananchi wataenda kumwangalia iwapo atafanya kazi, atawatetea. Ila Rigathi Gachagua now he has demonstrated that the DCP party, it is not a village party. It is a national party. Number two, William Ruto mahala ambapo yupo ameweza kuona kwamba Rigathi Gachagua anapendwa hata kwa ngome yake, because they impeached Rigathi Gachagua saying Gachagua is a tribal leader. Gachagua ni mbaya. But to your information, Rigathi Gachagua ametokea kupendwa katika ngome ya Rais William Ruto. This is a clear information to President Ruto that Rigathi Gachagua is loved in Rift Valley. DCP is a party to watch in 2027. Mimi nimeweza kumwandikia Rigathi Gachagua ujumbe hapa. Rigathi Gachagua mimi hanijui, Hanijui kabisa, lakini mimi ninamjua kama kiongozi wa Kenya, lakini yeye hanijui, hata hajui hii platform yetu maybe, lakini niko na marafiki zake Rigathi Gachagua ambao wanaweza wakamfikishia ujumbe huu. Ujumbe wangu nimeweza kuandika hivi. Kwanza kabisa, ninatoa shukrani zangu za dhati kwa kiongozi wetu wa chama chetu cha DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa uimara wa kisiasa usioyumba, ujasiri wa kimkakati na dhamira yake thabiti ya kuipandikiza bendera ya DCP kwa nguvu katikati ya bonde la Ufa, ngome yake Rais William Ruto. Yale ambayo wengi walidharau na kuona hayawezekani, leo yamegeuka kuwa tamko la kihistoria. Walisema kwamba chama chetu cha DCP ni village party. Leo wameweza kushuhudia chama chetu cha DCP ni national party. Vile vile kwa mheshimiwa ndugu yetu Kibet Rotich Vincent mwenye alikuwa anapeperusha bendera yetu upande wa Emurua Dikirr, tunakupongeza kwa ujasiri wako, utulivu na uongozi wa heshima licha ya kukabiliana na mashine kubwa ya kisiasa na ushindani mkali mwenye mazingira ya uhasama. Ulisimama imara Bwana Vincent na kuipeperusha bendera ya DCP kwa heshima huko Emurua Dikirr, kupata kura zaidi ya 10,000 dhidi ya mfumo uliozoeleka wa UDA. Si kushindwa, ni kuzaliwa kwa mapinduzi makubwa ya kisiasa. Kwa hivyo imagine chama chetu ni chama cha juzi tu, chama cha William Ruto ni chama ambacho kimezoeleka. Kwa hivyo kipindi ambapo tunamuhemesha Rais William Ruto nyumbani kwake ni kumaanisha kwamba mapinduzi makubwa ya kisiasa yametangazwa. Sasa matokeo ya leo yametuma ujumbe mzito kote nchini Kenya kwamba DCP si chama cha mlima pekee, bali kama wakosoaji wengi walivyodai, chama cha DCP sio cha mlima pekee. DCP kinaibuka kwa kasi kuwa vuguvugu la taifa linalolenga kutetea haki, utu, ukombozi wa kiuchumi wa Kenya, ukombozi wa kiuchumi wa Wakenya waliodhulumiwa kutoka kila kona ya jamhuri yetu ya Kenya. Kwa wananchi wetu wa Emurua Dikirr wameonyesha bila shaka yoyote kuwa sehemu kubwa ya jamii ya Wakalenjin na Kipsigis inaamini katika misingi ya uwajibikaji, haki na maono ya one term. Asilimia 36 ya uungwaji mkono iliyopatikana katika uchaguzi huu upande wa Emurua Dikirr si siasa za kawaida, ni tamko kubwa kwamba DCP imepata mizizi yake katika bonde la Ufa, na harakati hii ndiyo imeanza na tutaendelea. Vile vile sitamaliza ujumbe huu bila kumpongeza ndugu yetu Vincent Rotich kwa kupigana vita na kuipeperusha bendera ya chama chetu cha DCP katika eneo bunge lako la Emurua Dikirr. We live to fight another day, but this is a win for the DCP and And Rigathi Gachagua that he has now emerged as a Victoria Riggy G by getting 36% of Emurua Dikirr to believe in one term movement. Jamani, wapi makofi ya Riggy G? Kipindi ambapo serikali inasherehekea kwamba wameshinda, sisi tunasherehekea kwamba tume manage kupanda mbegu ya one term nyumbani kwake William Ruto, na wasipochunga sasa wananchi wote wataenda kukataa hii serikali. See you in the next video. May God bless you. Imagine Rigathi Gachagua getting 36% from William Ruto's camp, mahala ambapo wananchi walikuwa wanataraji kwamba atapata 1%. May God bless you.